Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Inauma ila itabidi mzoee maumivu mnayoyapata, hata wao huenda watakuja kuyapata vile vile. Kwa sasa mashabiki wa Yanga huenda wakawa wanaumia zaidi kuliko hata matokeo ya ushindi ambayo wanayapata. Hiyo ni kutokana na namna ambavyo Simba wamekuwa wananufaika mara kwa mara na maamuzi ya waamuzi wanaopewa sheria ya kusimamia mpira wa miguu. Ilianza kwenye mchezo wa Tanzania Prisons, penati ya mchongo dhidi ya Mbeya Kwanza, offside halali wakaitupa. Haji Manara amefunguka mengi sana kuhusiana na tukio hilo. Wanayanga wamefunguka mengi kuhusiana na tukio hilo. Kabla hatujaelekea kwa kile ambacho Haji Manara amekizungumza juu ya offside hiyo ya Kagere, upande wa mshabiki wa Yanga ambaye ni maarufu zaidi Jimmy Kindoki, yeye ameposti video ya offside hiyo na kuandika, I say mpira wa Tanzania unaharibika, hii ni aibu. Watu wanahangaika kufanya promotion ya ligi ili watu wa nchi mbalimbali wavutiwe kuja kuwekeza, lakini matokeo yake mwekezaji akija ndio anakutana na vitu kama hivi. Yaani mtu mzima anabebwa mpaka aibu. Tunasikia sisi huku. Aibu, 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 aibu. Jimmy Kindoki kwa uchungu kutokufurahia hicho kwa kuandika aibu aibu mfululizo. Lakini pia upande wa Haji Manara sasa, msemaji ndani ya klabu ya Yanga, yeye ameposti juu na kuandika kwa kuonyesha namna ambavyo Kagere alisimama, lakini pia chini akaonyesha namna ambavyo Mayele akaandika juu, si offside, hii hapa offside. Hii nchi ina mambo ya hovyo kupitiliza ise. Wajukuu zetu watakuja kuyachapa viboko makaburi yetu. Shame on you. Hayo ni maneno ya Haji Manara akiwa anazungumza tukio hilo kwamba siku moja wajukuu zetu watakuja kuchapa viboko makaburi yetu kutokana na aina ya matukio ambayo wamekuwa wakiyafanya waamuzi ndani ya ligi kuu ya NBC. Huenda Simba sasa hivi wakawa wananufaika zaidi kutokana na matukio mbalimbali ambayo wamekuwa wanayapata. Nini haswa na nini kifanyike ili waamuzi wawe wanachezesha mpira kwenye ubora? Suluhisho ni VAR, huenda ikaletwa hapa ndani ya nchi hii na mambo yakatulia tuli yakawa vizuri. Labda hapo mambo yanaweza kuwa vizuri, ila hivi hivi matatizo yataendelea kuwepo na kuwepo. Kwa upande wako pia unadhani je, Kagere kwa nafasi aliyopo, watu wengi wanasema kwamba labda kwa sababu beki aligusa ule mpira ndio maana haiko offside. Wewe kwa upande wako nini unazungumza? Toa maoni yako, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.